أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. ثم به نستعين على أمور الدنيا والدين. ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah Jalla Jalalu Subhana na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu na muombezi wetu siku ya Kiyama Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiongozwa na taufiki za Allah Jalla Jalalu, tunaendelea tena na tafsiri ya Qur'ani tukufu kwa kile kiwango ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuwafikisha nacho. Tunaendelea na darsa letu katika sura ya pili bado, Suratul Baqara, tukiwa ukingoni mwa sura hiyo. Leo tutaondokea kwa taufiki ya Allah aya ya 243. Aya ya 243 ni maneno ya Allah Jalla Jalalu yanayosema: Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadhara almaut faqala lahumullahu mutu thumma ahyahum inna Allaha ladhu fadlin ala nnas walakinna akthara nnasi la yashkurun. Waqatilu fi sabilillahi wa'lamu anna Allaha sami'un alim. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Wanatuambia wanawazuoni watukufu, aya hii Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliiteremsha kwa mnasaba wa wanafiki Baada ya vita vya Uhudi na matukio yake, vita vya Uhudi matukio yake, baada ya maswahaba wale waliowekwa katika Jabalur Rumati na kutakiwa pale wasiondoke katika hali yoyote itakayotokea katika uwanja wa mapambano. Mtume sallallahu alayhi wasallama na aliyo pamoja nao wakishinda hapa katika Jabalur Rumati wasiondoke. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama aliyokuwa nao na aliyokuwa nao wakishindwa kule katika uwanja wa mapambano, hawa walio katika Jabali Rumati wasiondoke. Hili ni agizo la Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akikiagiza kikosi kimoja katika vikosi alivyovipanga siku ya vita vya Uhudi. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Walipoingia katika mapambano wakitekeleza maelekezo ya kamanda mkuu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Waislamu walielekea kupata ushindi. Alhamdulillahi, makafiri wakawa wanakimbia. Tamaa ya kibinadamu ikawajilia walioko katika Jabalur Rumati, baada ya kuwaona maswahaba wenzao walio katika uwanja wa mapambano tayari wameshakuwa wanakusanya ngawira na makafiri tayari wamekimbia. Katika wale askari waliopangwa katika jabali lile, wakaanza kugawika makundi mawili. Kundi moja linasema vita vimekwisha na Mtume na maswahaba wenzetu washapata ushindi, kuendelea kubaki hapa ni kujikosesha ngawira. Kwa hivyo na sisi tushuke twende tukakusanye ngawira. Kiongozi wao aliyopewa jukumu la kuwasimamia wale aliwakumbusha agizo la Bwana Mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametwambia kwa vyovyote itakavyokuwa, sisi tusiondoke hapa mpaka tupate agizo jengine kutoka kwake. Tamaa, tamaa. Baadhi ya masahaba kama alivyosema Mwenyezi Mungu miongoni mwenu, anawaambia masahaba kuna wanaoangalia dunia na maslahi yake. Likakatika kundi pale, wakabaki watu hawazidi 12. Ikrima bnu Abi Jahali wakati huo akiwa bado mushrik na ana kumbukumbu ya kuuliwa baba yake katika vita vya Badri. Khalid ibn al-Walid wakati huo bado akiwa katika washirikina, waliuona mwanya huu ambao Waislamu wameuweka wenyewe kwa kule kuangaikia ngawira na mali, wakaliangalia jabali wakalikuta jeupe. Kwa hivyo wakaamua kurejea na askari wa washirikina wenzao, wakaja kwanza wakawaua hawa 12 waliokuwa hapa wakiwalinda askari anaowaongoza Bwana Mtume kule chini. Baada ya hapo, kwa maana kule watu hawana habari, wameshazama katika masala ya mali, mpaka wamekwenda kuvamiwa na kuzungukwa kila upande, kiasi cha kwamba Waislamu hawajui nani adui yao, hawajui nani Muislamu mwenzi wao.
Wakapelekea mpaka kuuana hata wao wenyewe kwa wenyewe, na makafiri wakiwaua kwa kuwaokota kiurahisi, mpaka ikafikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kupata madhara. Sasa waliporejea maswahaba na makovu na majeraha, wakiwaacha maswahaba wenzi wao 70 katika viwanja vya Uhudi wakiwa maiti, ndipo waliposema makafiri wanafiki kuambia wale Waislamu ambao kwa nasabu ni ndugu zao, wakawambia kama hawa wangelitusikiliza sisi yasingeliwafika haya. Sisi tuliwambie wasiende katika vita, wakatuona sisi kama kwamba hatufahamu kitu. Ndiyo Mwenyezi Mungu katika Ali Imran akaiteremsha aya inayosema alladhina qalu liikhwanihim, wanafiki ni wale waliosema kuambia ndugu zao, wakaadu, wamewambia maneno hayo alafu wakabaki wao hawakwenda vitani. Lau atauna, kama wangelitutii sisi, kama wangelitutii sisi wakakosa kwenda, ma kutilu, wasingeliuawa, lakini wametupinga. Mwenyezi Mungu huko katika Ali Imran akasema kul, wambie Muhammadi, kama kuto kwenda vitani ndiyo sababu ya kuto kuuawa, fadrau an anfusikumul mauta, vitani musende, lakini ebu jikingeni kwa vyovyote munavyoweza musife. Simuko majumbani mwenu, hamkutoka kwenda vitani, kwamba hawa wamekufa kwa sababu wamekwenda vitani. Basi kama maneno yenu ni maneno ya kweli na ya haki, fadrau an anfusikumul mauta in kuntum sadiqin, kama maneno munayoyadai ni maneno ya haki. Sasa subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa majibu yake ya maelezo kama haya ya wanafiki na makafiri, ndiyo anaiteremsha aya hii. Kuna watu waliwahi kukimbia, kiongozi wao kawaamrisha waende katika jihadi, wakaona huko tunakokwenda ni kwenda kufa. Hiyo ni riwaya moja ya sababu ya kuteremshwa aya. Sababu nyingine ni kwamba nchi hii ilifanya maasi mengi na dhulma nyingi. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akaipelekea maradhi na shida na matatizo, ili watu wa nchi hii waone kwamba wamemkosa Allah, na kwa maana hiyo watubu na warejee kwa Allah. Kawaida ya wanadamu huwa hawafunui macho wakaangalia tulijikwaa wapi, bali wao wanakuja kulalamika pale walipoangukia. Walipoona nchi yao imesheheni matatizo, nchi yao imejaa maradhi, watu wanakufa ovyo ovyo, waliamua watu hao wakimbie katika nchi yao wenyewe, wakasema tutakwenda mahala ambapo hatufi. Ndipo Mwenyezi Mungu watu hao aliwaua huko walikokwenda. Sasa Allah anaiteremsha aya kumfahamisha Bwana Mtume, anakufahamisha na wewe kwamba kukimbia kwako kuukimbia umauti ni jambo lisilowezekana. Ndiyo anasema mtukufu Subhana, alam tara, Kwani Muhammadi haijakufika habari? Alam tara, kwani hujui? Alam tara, hufahamu? Ila alladhina, kuwajua wale watu ambao kwamba kharaju, walitoka watu hao, min diyarihim, wakitoka katika miji yao, wahum ulufun, hali ya kuwa watu wenyewe ni maelfu kwa maelfu. Riwaya zimetofautiana, ziko za watu 4,000, ziko za watu 8,000, ziko za watu 30,000, ziko za watu 40,000, ziko za watu 70,000. Ili mradi ulufun, walitoka watu hao min diyarihim, katika miji yao, wahum ulufun, hali ya kuwa watu hao ni maelfu kwa maelfu. Kwa nini ya Rabbi walitoka katika miji yao? Anatuambia hadhara almauti, walitoka kwa kuchelea kufa, walitoka ili wasife. Hadhara almauti, walitoka kwa kuchelea umauti. Subhanahu wa ta'ala, huko waliko wakakimbilia kuwathibitishia kwamba umauti haukimbiliki. Anasema faqala lahum, Allah alisema kuambia watu hao, mutu, kufeni. Huko walikokwenda wakafa wote kisu kimoja, watu 70,000. Mutu, kufeni. Famatu, kwa hivyo wakafa wote waliokimbia kufa. Baada ya siku 8 alipita mtume wao anaitwa Shamuun, yale mazingira akayaona. Fadaa rabbahu, akamuomba Mola wake ili watu wale wahoishwe. Ndiyo Mwenyezi Mungu anasema thumma ahayahum, kisha Mwenyezi Mungu akawahoisha watu hawa. Suala linaweza likaja, mboni wamekufa wakahoishwa tena duniani? Wanawazuoni miongoni mwao wanatuambia umauti huu haukuwa ule umauti wa mtu kumaliza uhai wake. Umauti huu waliuawa kwa kuadhibiwa. Kwa hivyo walihoishwa watu hawa ili waje kukamilisha umri wao. Ndio Allah anatuambia thumma ahayahum, kisha Mwenyezi Mungu akawahoisha tena. Inna Allaha, sababu ni kwamba Mwenyezi Mungu pamoja na makosa walioyafanya amewahoisha. Kwa nini? Lianna Allaha ladhu fadhlin ala nnasi, sababu ni kwamba Mwenyezi Mungu ni Bwana mwenye ihsani kwa watu. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, hiyo ni illa. Kwa nini Mwenyezi Mungu watu hawa wakorofi alishawafisha akawafufua tena? Lianna Allaha, usishangae, sababu ni kwamba Allah ladhu fadhlin ala nnasi, Allah ana fadhila na ihsani kwa watu, walakinna akthara nnasi, lakini watu wengi katika wanadamu la yashkuruna Allaha, hawamshukuru Mwenyezi Mungu, hawamuamini Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Maelezo haya subhanahu wa taala anayaleta kwa ummati Muhammadi, sio tu yawe maelezo yatakayosomwa yapite. Hayo yalitokea katika zama hizo, sisi yanatuhusu nini? Linaweza likawa suala ni hilo. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala katika surati Yusuf Aya ya mwisho katika surati Yusuf anasema laqad kana, kwa hakika imethibiti, fi qasasihim, kuhusiana na visa vilivyotangulia, visa vilivyotangulia vya watu wema, vya watu wabaya. Laqad kana fi qasasihim ibratun. Tunapozungumzwa visa hivi, Allah anatuambia ndani yake kuna mazingatio. Laqad kana fi qasasihim ibratun, kuna mazingatio liulil albabi, kwa watu wenye akili lazima wazingatie Mungu anapoleta visa kama hizi. Ma kana hadithan yuftara, haya yanayozungumzwa siyo hadithi za kupanga, siyo mazungumzo ya uongo. Ma kana hadithan yuftara, haya siyo mazungumzo ya kuzuliwa, haya ni mazungumzo ya kweli. Watu walikimbia kufa, Mwenyezi Mungu akawafahamisha na uwezo wa kuwachukulia hatua popote mtakapokwenda. Kwa hivyo Allah anatuambia makana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Hivi visa hivi ni muongozo, visa hivi ni rehma, lakini kwa watu walio na imani wanaweza wakatanabahi kwamba yawezekana korona inatokana na maasi ya wetu, yawezekana nini Ebola inatokana na maasi yetu, inawezekana kipindupindu kinatokana na maasi yetu. Sasa kufanya mipango ya kujaribu kukimbia umauti ni suala lisilowezekana. Au unapokuja wakati wa jihadi, tukatakiwa twende katika jihadi, kila mmoja wetu akawa anajificha kwa kuogopea nitakufa. Aina takunu yudirikukumul mautu, popote mtakapokwenda eleweni umauti huko utakudirikini. Anatuambia hivyo subhanahu wa ta'ala, waqalu rabbana lima katabta alaina alqitala, kwa nini umetufaradhishia kwenda vitani? Laula akhartana ila ajalin qarib, tunatamani ungelisogeza siku kidogo, ikawa bado ufaradhishwaji wa jihadi. Qul, wambie Muhammadi, matau dunia qalilun, hizi starehe za dunia hata mtu afikirie katika kiwango gani, starehe za dunia ni starehe chache na ni za muda mchache. Wal akhiratu khairun, lakini starehe za akhira ndiyo starehe bora na zenye kudumu milele na milele. Lakini starehe hizo limanittaka, kwa yule tu atakayemuogopa Allah jalla waala, akatekeleza amri zake, akayaepuka na makatazo yake. Wala tadhlamuna fatila, na huko siku ya Kiyama hamtadhulumiwa hata kitu kidogo. Ainama takunu, na popote mtakapokuwa, yudirikukumul mautu, umauti utawadiriki. Walau kuntum fi burujin mushayyada, hata kama mungelikuwa katika ngome madhubuti. Sawa, ngome madhubuti si lazima ukaingie chini ya pango. Ngome madhubuti ni wewe kwenda katika hospitali ya Mtakatifu Thomas Umezungukwa na vyombo vya kisasa, umezungukwa na madaktari bingwa, umezungukwa na kila aina ya wataalamu. Kila mwili wako, kiungo cha mwili wako kinasoma katika mashine. Hivi sasa figo lake lina 80% ya kufanya kazi. Hivi sasa moyo wake una 20% ya kufanya kazi. Hivi sasa mzunguko wake wa damu una asilimia fulani. Inasoma kompyuta pale, madaktari bingwa kila mmoja kavaa vyake. Basi hapo hapo malaika anayeitwa Israil na jeshi lake watakuja kukuchukua, ijapokuwa uko katika buruji mushayyada, utarejeshwa katika sanduku baba. Watu huzikimbia nchi zao wakenda katika nchi wanakoamini watarudi na uhai, si ndio? Kwa sababu watu wanapoondoka katika nchi zao wakenda katika nchi nyingine, maana yake wanawaaminisha wengine hapa huduma iko zero. Umefahamu? Lau kama haiko zero, kwa nini wewe uondoke? Umeelewa eh? Wanakwenda katika buruji mushayyaja, sawa eh? Anatuambia aina ma takunu yudrikukumul mautu walau kuntum fi buruji mushayyada, hata kama mutakuwa katika ngome madhubuti. Kwa hivyo Subhana ndio anatuletea mfano huu, na mwenyewe anatuambia makana hadithan yuftara, haya siyo maneno ya uongo, uhalisia ndivyo ulivyo ukawa. Alam tara, hujui, haija kufika taarifa, ila alladhina, kuhusu wale watu ambao kwamba kharaju, walitoka, min diyarihim, kutoka katika miji yao, wahum ulufun, ili hali ni maelfu kwa maelfu. Ai alam yasil ila sam'ika, Muhammadi, haijafika katika usikivu wako. Au ayuhal mukhatabu, wewe unayenenezwa na Qur'ani hivi sasa hujapata taarifa hizi? Manake hapa ima anazungumzwa Bwana Mtume au tunazungumzwa mimi na wewe. Allah tabaraka wa taala anazungumza na sisi hapa hivi sasa, ndiyo anasema alam tara ila alladhina kharaju. Anazungumza na sisi, lakini anazungumza na kila mmoja wetu, ndio maana akatumia tee ya khitabu. Alam tara, wewe haijakufika. Alam tara, wewe huna habari. Alam tara, wewe hujui. Alam tara, wewe hujafahamu. Hujafahamu nini? Ila alladhina, kuhusu kisa na tukio la wale ambao kharaju, walitoka, min diyarihim, kutoka katika miji yao, wahum ulufun, hali ya kuwa wao wako maelfu kwa maelfu. Ayuha almukhatab, hal ulaika alqaumi alladhina kharaju, iyo wahum ulufun ni hali ya wale wanao ao watu alladhina kharaju, ambao wametoka, min watanihim, kutoka katika miji yao, wahum ulufu muallafa, maelfu kwa maelfu. Kwa nini ya Rabbi walitoka? Allah anatuambia hadhara almauti, walitoka kwa ajili ya kutahadhari wasije wakafa. Hadhara almauti, walitoka kwa kuhadhari kufa. Ai khaufan min almauti wa firaran minhu, na walifanya hivyo kwa ajili ya kukimbia umauti.
Ikiwa Mwenyezi Mungu anatuambia walau kuntum fi burujin mushayyada, kwa hivyo tusiogope kufa, tuogope namna gani tutakufa. Sawa, eh? Kufa tukiogopa, tusiogope, tukakimbia, tukajificha, kufa tutakufa. La kuogopa vipi tutakufa? Hilo ndio la kuogopa, na hilo ndio la kulifanyia maandalizi tufe vizuri. Mungu katwambia wala tamutunna illa wa antum muslimuna, musife, musife, musikubali kufa isipokuwa mufe muna sifa ya kuwa nyinyi mmesalim amri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapana kufa nje ya Uislamu. Usikubali kufa nje ya Uislamu. Taib, unaweza ukauliza, kwani mwanadamu ana khiari ya kuchagua pakufa mpaka aambiwe usife hali ya kuwa Muislamu? Wanasema wanawazuoni, maana ya aya hii ni kwamba ukae katika maeneo ya Uislamu ili umauti unapokudiriki ukudiriki huko, ndio utakufa Muislamu, eh? Lakini unalewa, unazini, mwizi, muuaji, alafu unatarajia ufe Muislamu, utakufa vipi? Tumefahamiana? Tayib. Walgharadhu, lengo sasa la aya hii ni nini? Walgharadhu, lengo minal istifham, ya suala hili aliloulizwa Bwana Mtume, ya suala hili ulizoulizwa wewe na mimi, alam tara, hiyo hamzatul istifhami, eh? Lengo ni nini? Ataajibu, ni kutia mshangao, watashwiku, na kutiwa hamu sisi tulioulizwa, ila samai qissatihim, tutege sikio kwa makini kusikiliza kisa chao, ilikuwaje, ilitokeaje mpaka wakauliwa maelfu kwa maelfu wakati mmoja, wakanu 70,000. Na riwaya aliyoiweka shekhe hapa ni riwaya ya watu 70,000. Mwenyezi Mungu anawaondosha mara moja. Mwenyezi Mungu hajali. Tuko pamoja, eh? Tayib. Faqala lahumullahu, ndipo Mwenyezi Mungu aliposema kuambia watu hawa waliokimbia umauti, mutu, kama munakimbia umauti labda msife, kufeni sasa. Ina maana famatu, kuna majazi hadhi, eh? Mutu famatu, kufeni wakafa. Thumma ahayahum, kisha Mwenyezi Mungu akawarejeshea uhai. Ai amatahumullahu thumma ahayahum wa hum qaumun, na hawa ni watu min bani Israila. Daahum malikuhum, aliwapiga kampeni na kuwalingania mfalme wao, ila aljihadi, waelekee katika jihadi. Faharabu, hawa watu wakakimbia, khaufan minal mauti, kwa ajili ya kuogopea kufa. Faamatahumullahu, akawatoa roho Allah, thamaniyata ayamin, muda wa siku 8 wamekufa. Maana yake karibu na kuoza, eh? Au wameoza. Thumma ahayahum, kisha akawarejeshea uhai, bidawati nabiyihim, kwa dua la mtume wao anayeitwa Hizqil. Pale sehemu mwanzo nilisema Shamuuni, eh?
Sabqul lisan, anaitwa Hizqil. Faashu baada dhalika daharan, wakaishi baada ya kufufuka au kuamshwa au kurejeshewa uhai, umri zao wakaishi. Wakila, iko kauli nyingine, watu hawa harabu mina tauni, walikimbia hawa maradhi ya tauni, walikimbia maradhi ya tauni. Fa amatahumullah, Mwenyezi Mungu akawaua kwa kule kukimbia kwao umauti. Mungu akawaambia umauti haukimbiliki. Qala Ibn Kathir, wa fi hadhihi alqissati, katika kisa hiki ibratun, pana mazingatio, pana mazingatio, ibratun ala annahu, juu ya kwamba la yughni hadharun min qadarin, hadhari haisaidii mtu iweze kumuokoa na kadari ya Mungu, eh? Yani leo kukosa kunyanyua mguu, yule jamaa angenigonga na baiskeli, kwamba eti wewe umenusurika kugongwa kwa hadhari yako ya kunyanyua mguu. Hilo si kweli. Hadhari haiondoshi kadari, sawa? Kadari ikisha kukadiriwa lazima itokee. Kwa hivyo Al-Imamu Ibn Kathir anatuambia katika aya kuna ibra ala annahu la yughni hadharun min qadarin wa annahu, na vile vile tuelewe ya kwamba la maljaa min Allahi illa ilaihi, huwezi kuokoka na jambo lolote alilolipanga Mungu isipokuwa ukimbilie kwa Mungu. La maljaa min Allah, huwezi kuokoka na Allah illa ilaihi, isipokuwa ukimbilie kwa Mungu mwenyewe, ndio utapata salama. Lakini kwa kusema nitakwenda kwa mganga, kwa kusema sijui nitakwenda hospitali za kimataifa, sijui kwa kusema mimi nitakuwa katika nafasi fulani, wallahi kadari ya Mwenyezi Mungu huwezi kukimbia, bali ukitaka kupata salama ukimbilie kwa mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapo ndipo utakapopata salama. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Naam, aya zinaendelea. Inna Allaha, hii tulisema ni illa au sababu au wanaita watu wa lugha wenyewe taalili. Kwa nini hawa watu wameshamuudhi Allah, wameshamkufuru Allah, wamekayuka amri ya kiongozi wao, kwa nini Mwenyezi Mungu anawafufua? Illa ni kwamba inna Allaha ladhu fadlin ala nnas, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ana fadhila na ihsani kwa watu hawa waliouawa, alafu wakaja kurejeshewa uhai. Maana yake kama akili zao ziko sawa sawa, watajikita katika twaa ya Mwenyezi Mungu, na hiyo ndiyo fadhila yake Allah. Pale unapomuaswi uwezo wa kukuumbua nao, lakini Mwenyezi Mungu anakustiri, eh? Si unaamua kutoka kwenda Tunguu kwenye nyumba ya rafiki yako, ushamchukua mtoto wa watu baada ya nikabu kuwa vazi la Kiislamu, yeye nikabu anaficha sura asionekane yule mtoto wa nani anaingia nyumba gani. Si unahisi kwamba kule ndio utakuwa huonekani? Allah hataki tu kukumbua kwa sababu liannahu ladhu fadhlin ala nnasi. Mwalimu kule akiamua tu utokee mgandano, utapiga kelele we mwenyewe kule chumbani, jamani nipateni. Hakuna aibu tena hapo. Utaona mambo yashakuwa sio, Utachukuliwa. Wale watakao kuchukua basi ndio wataona aibu. Jamani, nifikisheni haraka hospitali, ukidhani kwamba ukifika kule utafanywa operation upate kutoka uwe salama. Lakini Mungu hafanyi hivyo, liannahu ladhu fadhlin ala nnas, ni kwa sababu Mungu ana fadhila kwa watu, Mungu ana ihsani kwa watu, ai dhu in'amin wa ihsanin ala nnasi haithu yurihim min alayati albahira, pale Mwenyezi Mungu anapowaonyesha dalili kubwa kubwa, dalili zenye kuhemeza, dalili zenye kushangaza, anawaonyesha Mwenyezi Mungu waja wake. Walhujaji alqati'a, na hoja zenye kukata mijadala. Yubasiruhum, anawaonyesha bima fihi saadatihim, kwa yale mambo ambayo wanadamu hao kama watayafata, kama watayafanyia kazi, kama watayashika mambo hayo ndiyo yana nini ndani yake? Saadatuhum fi dunya wal akhira, heshima yao, utu wao, thamani yao, kama watayafata haya anayoyaleta Mungu, ndiyo wanadamu watakuwa na heshima wanaostahiki kukaa nayo katika dunia, ndiyo watakuwa na heshima. Hata malaika wanataka kukutoa roho wanakubembeleza, Kwa sababu ya heshima yako wanaogopa, wanakwambia mzee, bwana sisi tumekuja bwana, alla takhafu wala tahzanu. Kwa heshima ulionayo hawawezi kukuvamia tu. Lakini kama utakwenda kinyume na amri za Allah, utachezea virungu na vipweke, huku ukisimangwa akhriju anfusakum, toeni roho zenu, vigongo, kwa sababu hukuwa unastahiki heshima. Heshima yako, heshima yangu iko katika kuishi na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utakuwa saada katika dunia yako, utakuwa saada wakati wa kukutana na Mola wako, na utakuwa saada hata wakati unapelekwa peponi, unapelekwa kwa heshima. Wasiqa alladhina taqaw ila aljannati zumara hatta idha jauha, alafu wafutihati abu, milango ishafunguliwa, pasipatikane usumbufu kwa heshima yako. Wafutihati abwabuha waqala lahum khazanatuha salamun alaikum. Maneno haya wanasema malaika, milango unaikuta iko wazi. La kwanza unatolewa saluti na malaika wa Mungu Ridwan na askari wake, salamun alaikum, amani ya Mwenyezi Mungu, fadkhuluha. Sijui aya inamalizia hivyo, au tibtum fadkhuluha, nyinyi ni watu bora, ni watu safi, mnastahiki kuingia nyumba hii. Haya huyapati hayo kama hukuwa nyuma ya maelekezo yaliyokuja katika Qur'ani yakafasiriwa kwa matendo na Bwana Mtume. Sawa? Sahihi. Basi anatuambia Mwenyezi Mungu, la dhu fadhlin ala nnas ay dhu in'amin wa ihsanin ala nnasi haithu yurihim min alayati albahira walhujaji alqati'a ma yubasiruhum bima fihi saadatuhum, kwa mambo ambayo wakiyashika ndiyo heshima yao wanadamu wataipata. Kama tutakwenda kinyume na sheria za Allah, kama tutakwenda kinyume na ibada za Allah, kama tutakwenda kinyume na kitabu cha Allah, kama tutakwenda kinyume na mtume wa Allah, hatuwezi kuwa na heshima yoyote katika dunia, hatuwezi kuwa na thamani yoyote katika dunia, hatufiki. Sahi, haya ni maelekezo ya Mola wetu, Fihi saadatuhum fi dunya wal akhirah, walakinna Lakini walakinna, lakini akthara nnasi, wengi katika wanadamu, la yashkuruna, hawashukuru neema za Allah, hawashukuru ihsani za Allah, hawashukuru fadhila za Allah. La yashkuruna, ay la yashkuruna Allaha ala ni'amihi, hawamshukuru Allah juu ya neema alizowaneemesha Mola wao. Bali yunkiruna, bali wanakanusha neema, wayajhaduna, na wanapinga na kukufuru neema. Watu hawamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu anampa mtu mali ndio anakuwa mlevi mashuhuri. Mungu anampa mtu mali ndio anakiwa kila mwanamke anayehisi kwake yeye ni mrembo lazima ampate kwa gharama yoyote. Mungu anampa mtu mali, yeye ndio anakuwa mfadhili mkuu wa kuchangia mipira. Majumba ya Mwenyezi Mungu yanazeeka kabla ya umri wake, hayana rangi, vyoo vinatapika, havina msaada. Yeye anakuwa mchangiaji wa yamle yamle, mnaita sio? Umefahamu bwana eh? Tayib, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala baada ya kututhibitishia umauti haukimbiliki, pamoja na haya maneno ya makafiri wanafiki waliowaambia waumini waliokufa vitani, pale alipotwambia lau ata'una, wanasema wanafiki eh? Qala alladhina qalu liikhwanihim, waqa'adu, wakakaa hawakutoka pamoja na Bwana Mtume, wanawambia ndugu zao lau ata'una, kama wangelitusikiliza sisi, ma kutilu, wasingeliuawa. Ndio Mungu akawambia kul, Muhammadi waambie basi, fadra'u an anfusikumul mauta, jilindeni, jihifadhini, jinusuruni ili nafsi zenu zisifikwe na umauti. In kuntum sadiqin, ikiwa hili haliwezekani, ndiyo Mwenyezi Mungu anawaambia waumini, waqatilu fi sabilillahi, msirudi nyuma. Waislamu msirudi nyuma. Na jihadi katika kila zama kuna kuwa na jihadi yake. Leo Waislamu hatuwezi kuchukua upanga, leo Waislamu hatuwezi kuchukua bunduki. Tunaanzia wapi? Tuko Waislamu lakini hatuna kiongozi wa Kiislamu. Hata hiyo taasisi inayoitwa hii ya Kiislamu, sheria zake zinapangwa na watu wasioutetea Uislamu, eti ndio wanazipanga sheria ziwatumikie Waislamu duniani. Uliona wapi hayo? Uliona wapi hayo? Sisi ndio wenye Uislamu wetu, alafu wakae watu wengine kututengenezea sheria eti zitakazokuja kuusimamia Uislamu wetu. Ndio dunia ilivyo hivyo. Wapi utapata kuanzia jihadi? Kwa hivyo jihadi iliyopo sasa, jihadi ya kusoma Waislamu, kuhimizana katika twaa, tusirudi nyuma. Pamoja na kwamba miongoni mwa Waislamu yanawafika mazito na manyanyaso, mateso bila sababu yoyote, kama anavyotwambia Allah, wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizi al-hamidi alladhi lahu mulku samawati wal ardi. Hawana kosa, na ndio maana unaona watakwenda watarudi, watakwenda watarudi sehemu mbalimbali duniani, kwa sababu kiuhalisia hawana kosa. Aya ya Mungu ishike, wama naqamu minhum, hawawatesi Waislamu illa an yu'minu billahi alazizi alhamid. Bas, lakini kosa halionekani.
Kwa hivyo hatuwezi kusema leo Mungu akituambia piganeni jihadi, labda ukachukue makombora, majiwe, uvae mabomu. Huna jihadi kwa leo, kwa sababu huyo kiongozi wa Kiislamu hunaye. Sawa eh? Kwa hivyo jihadi yetu sasa tuhimizane, jihadi yetu sasa tusomeshane, kwa sababu watu wanatupiga vita hata huko katika dini yetu kusomeshana, watu wanaingia huko. Ukionekana mkali mkali kidogo, wewe unaweza ukawa gaidi siku za usoni, kabla hujawa, manake watu wanafahamu eh? Wewe unaweza ukaja ukawa gaidi siku za usoni. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia wakatilu, pamoja na matatizo hayo, simameni kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu. Katilu fi sabilillah, mtu kama kufa afe kwa ajili ya dini ya Allah, mtu kama mateso ayapate kwa ajili ya Allah, usiteseke kwa ajili ya dunia. Eti chama chetu, ebo, teseka kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Ukikatwa kidole una ushahidi mbele za Allah, ukipasuka jicho una ushahidi mbele ya Allah, ukiwekwa kovu una ushahidi mbele ya Allah. Hakuna jihadi ya kupigania chama chetu, Simba, Yanga, Mtibwa. Umefahamu? Vyama hivyo havina faida yoyote, japo unawakuta wafanya biashara wamewekeza huko, wanawekeza kwa sababu ya maslahi yao tu bwana eh? Upo ile Yanga kwani sio chama? Naona mmenyanyuka kidogo. Chama Yanga, chama Simba, chama Mtibwa, Ujamaa, Mwembeladu, Small Simba. Mmefahamu? Basi Allah anatuambia wakatilu fi sabilillahi, kama unataka kuwa uko katika haki, pigana kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Sawa? Pigana kwa ajili ya Allah. Kama tulivyosema leo, usichukue panga, leo usichukue mkuki, leo usichukue bunduki, leo usivae mabomu ukasema mimi niko katika jihadi. Hapana, hatujafika huko. Mungu akimleta khalifa wa Waislamu, wakati atakapokuja Isa ibnu Maryam, tutakuwa na kiongozi, na wakati huo tutarejesha mamlaka ya Uislamu katika dunia. Watatoa kodi tu wao. Shafahamu? Tayib. Mungu anatuambia hivyo, waalamu, jueni, waalamu anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu samiun, anasikia maneno yenu. Unapotaka kusema neno lako liseme analoliridhia Mwenyezi Mungu, usiseme tu, Mungu anasikia maneno yako. Lakini alimun, Mwenyezi Mungu anajua dhamira zenu. Wekeni dhamira zilizo nzuri ndani ya nyoyo zenu. Mungu anajua, ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi sudur, anajua khiana ya macho. Wewe ukimkopera mwenzio kwa ajili ya kumzungumza mtu wa tatu, Mungu anajua jicho la fulani na la fulani limefanya mawasiliano kwa ajili ya kumsengenya fulani. Wama tukhfi sudur, na yaliyofichwa ndani ya nyoyo Allah tabaraka wa taala anayajua. Ay qatilul kufara, piganeni na makafiri, liilai dinillah, kwa ajili ya kuitangaza na kuipa heshima na kuinyanyua dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La lihudhudhi nafsi, musipigane kwa ajili ya kuzipa hadhi nafsi zenu. Unagombea uwe kiongozi eh? Kugombea kupigania dunia ili uwe kiongozi, ukifa unakwenda motoni tu. Umefahamu? Kuipigania dunia kwa aina yoyote, ukifa safari. Sasa wewe kama alivyosema Bwana Mtume sallam, qatil litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, pigana dini ya Mwenyezi Mungu itawale. Tayib, Anatuambia hivyo subhanahu wa ta'ala, la lihudhudhi nafsi wa ahawaiha, na matamanio ya nafsi. Wa alamu, jueni, anna Allaha samiun liaqwalikum, Mungu anasikia maneno yenu. Alimun biniyatikum, Mungu anazijua nia zenu. Wa ahwalikum, Mungu anajua hali zenu. Fayujazikum alaiha, eleweni Mungu atawalipa kwa mujibu wa nia zenu na matendo yenu. Wa kama anna alhadhara, kama ilivyokuwa hadhari, la yughni min alqadari, haisaidii chochote kuiondosha kadari ya Mwenyezi Mungu. Fakadhalika alfiraru min aljihadi, vile vile kukimbia jihadi, la yuqarribu ajalan wala yubuiduhu, kukimbia jihadi kwa maana kwenda katika jihadi hakumfanyi mtu afe karibu, na wala kutokwenda katika jihadi hakumfanyi mtu achelewe kufa. Sawa? Kwenda katika jihadi hakumfanyi mtu afe kabla ya muda wake, lakini kukimbia jihadi hakukufanyi ubakie hata muda uliokuwa si wako. Wakati yuko katika maradhi ya umauti, Khalid ibn al-Walid akiwa katika maradhi, ule ugonjwa wa kuondokea katika dunia yake, alikuwa analalamika, alikuwa anasikitika kwamba kwa nini anakufa kitandani, kwa nini afe kitandani asife shahidi. Wa huwa fi siyaqil mauti laqad shahidtu, anasema mimi nimeshuhudia kadhaa wa kadhaa mauqifan, sehemu fulani ya vita nimekwenda, sehemu fulani ya vita nimekwenda, hata pale walipouliwa wale viongozi watatu wa Mtume sallama wakati mmoja. Nani na nani? Aliuliwa kwanza Zaid ibn Haritha, akauliwa pili Jaafar ibn Abi Talibi, akauliwa tatu Abdullah ibn Rawaha. Hawa wote aliwachagua Bwana Mtume, kiongozi wa kwanza wa kikundi hiki cha askari atakuwa huyu Bwana Zaidi, akiuawa awe Jaafar, akiuawa awe Abdullahi. Wote wakafa. Hawa walipokufa maswahaba kule wakampendekeza Khalid ibn al-Walid awe ndiyo khalifa wao, kiongozi wao. Bwana mkubwa akabadilisha mfumo wa upiganaji, akaliokoa jeshi na kurudi nalo salama. Sasa anasema nimehudhuria vita vingi, wama min udhuwin min a'dha'i, sikiliza maneno, wama min udhuwin min a'dha'i, sina kiungo chochote katika viungo vyangu, illa wafihi rimyatun au ta'natun au dharbatun, isipokuwa katika kiungo hicho ima nitakuwa nimepigwa kwa upanga au nimechomwa kwa mshare au nimetobolewa kwa mkuki. Hakuna kiungo kizima. Anasema Khalid bin Walid amepata majeraha mwili mzima, ima upanga, ima mkuki, ima mshare, kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Wa ha ana amutu ala firashi, nasikitika leo ninakuja kufa kitandani. Umefahamu eh? Maana yake kwenda vitani si sababu wewe ufe. Kaenda vitani, na wakati huo wa maswahaba vita ndiyo vikipiganwa kijana dume, manake kaa huko nnakaa huku munaonana. Leo walioendelea, mtu yuko Uingereza anakuripua hapa kwenu, umefahamu? Huwezi kumpiga wewe, lakini wakati huo huyu ana mkuki, huyu ana panga, huyu ana jembe, huyu ana shoka. Wanaume wako usoni wanaonana namna hiyo. Basi Khalid analalamika, kwa nini nisife vitani? Kwa sababu kufa shahidi ni daraja kubwa eh?
Anasikitika hivyo maskini. Kwa hivyo tunathibitishiwa kwenda katika jihadi sio ndio kufa. Sawa, eh? Sahihi. Kwa hivyo ndio Allah anatuambia waqatilu fi sabilillahi wa'lamu anna Allaha samiun alim. Baada ya kuhimiza jihadi, jihadi inataka maandalizi ya silaha, jihadi inataka maandalizi ya usafiri, magari ya kijeshi na kadhalika, kwa wakati huo farasi, ngamia na kadhalika. Allah Taala anasema man dhalladhi, sasa ni nani ambaye yuqridu Allaha qardan hasana, aliyo tayari kumkopesha Allah kopesho lililozuri. Na aya hii leo imekuja siku yake, siku tukufu kabisa ya Jumapili, siku ambayo jambo zuri lolote likifanywa Mwenyezi Mungu hulitia baraka. Leo na siku ya Jumatano ni siku adhimu sana, kwa kuwa siku hii tunaisoma aya man dhalladhi yuqridu Allaha qardan hasana. Mimi ninaiona siku hizi kofia inazunguka tu humu katika safu zetu. Leo kwa uwezo wa Allah, hii aya tumthibitishie Mwenyezi Mungu kwamba sisi tuko tayari kumkopesha Allah qardhan hasana. Sio shilingi 50 qardhan hasana, sio shilingi 100 qardhan hasana. Hapana, kama huna chochote weka hata kofia. Umefahamu? Tayib, man dhalladhi, ni nani ambaye kofia leo itakuwa hapa hapa ndipo itakapokofia, kila mmoja atapita hapa. Man dhalladhi, Mungu anauliza, wewe ndiyo utakayejibu. Man dhalladhi, ni nani ambaye yuqridu llaha, yuko tayari kumkopesha Allah subhanahu wa ta'ala qardhan hasana. Lakini Mungu anataka kopesho lililokuwa zuri, eh? Kwani Mungu una shida? Anasema hapana. Mungu anasema anakutizameni msimamo wenu na imani yenu kwa ajili ya dini yenu. Mungu anaahidi fayudhaifuhu adhaafan kathira, Mungu atamlipa huyo atakayemkopesha leo adhaafan kathira, manyongeza, manyongeza, manyongeza. Anaahidi hivyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Maneno kama haya akiyasikia muumini hataki yapite bure, eh? Hataki yapite bure. Kwa hivyo leo insha Allah tumkopeshe Mwenyezi Mungu, tumthibitishie wanadarsa kwamba sisi ya Rabbi tunataka adhaafa mudhaafa katika malipo siku ya Kiyama. Aya hii ina malipo makubwa kuliko ile aya iliyosema mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudhaifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Ile ina idadi 1 kwa 700. Kuna nyongeza za wale ambao watastahiki kupata nyongeza kulingana na imani, lakini aya hii Allah ameweka man ismu am limaudhui lahu am, wanasema hivyo wenye lugha yao, man ismu am limaudhui lahu am. Man dhalladhi, ni nani? Yuqridu llaha qardan hasana fayudhaifuhu lahu adhafan kathira. Aimani alladhi yubdhilu malahu, nani yuko tayari kutoa alichonacho? Wayunfiquhu fi sabili lkhairi, akakitoa kitumike katika njia za kheri. Ibtighaa wajhi llah, lakini atowe kwa lengo la kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Kama una mipango ya 2025 usitoe hapa, itakula kwako. Umefahamu?
Kama una mipango, mimi narudia tu upate kuelewa. Kama una mipango ya 2025, tukiweka msala usitoe ukasema kwamba nataka watu wa meli nne wanione, hiyo itakula kwako, kwa sababu ile adhaafa mudhaafa wewe hutopata. Innamal a'malu, ndio hilo ninalokukatazia, usitoe kwa hilo. Sahihi, anatuambia hivyo Mwenyezi Mungu Fayakunu jazauhu an yudhaafa, itakuwa malipo yake mwenye kutoa ibtighaa wajhillah wa i'laa kalimatillah fil jihadi wa sairi turuqil khair, iwe katika jihadi na njia nyingine zozote za mambo ya kheri. Fayakunu jazauhu, malipo yake an yudhaifa Allahu ta'ala lahu dhalika alqardha adhafan kathira liannahu qardhun, kwa sababu kopesho lenyewe liaghna alaghniyai, amekopeshwa tajiri asiyo na shida ya kutaka kukopa. Anakopeshwa tajiri asiyekuwa na shida ya kukopa, sio kama sisi tunaokwenda kukopa mpaka tukawa hatuna sauti. Utasema nini na mideni imekulalia mgongoni, ukiambiwa uilipe leo, ushafahamu? Kwa hivyo itabaki asante tu, ewe Allah, ewe Allah, ushafahamu? Yani tungelikuwa tunaishi na Qur'ani tusingelipata shida wala tabu. Tungeliwajua maadui zetu wa nchi yetu, tungelijua maadui zetu wa sisi mmoja mmoja, tungeliwajua kupitia Qur'an, kwa sababu Qur'ani imetueleza. Tai, imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume, man yuqridhu ghaira adimin wala dhalumin, imesema man yuqridhu, nani yuko tayari kumkopesha ghaira adimin, mtu ambaye hakosekani. Uwezi ukenda ukaambiwa da, yule uliokuwa unamdai kashakufa, warithini wake je? Ah, hao warithini wenyewe ndio hao hoi hai. Mwenyezi Mungu ghaira adimin, haifiki siku moja akawa hayupo, wala dhalumin, wala humkopeshi mtu ambaye ana sifa ya dhulma. Ukimkopesha anakulipa maradufu, na wala Mungu hana shida ya chako, bali anataka kuona uko tayari kuipigania na kuipambania dini yako. Sawa. Wallahu, Mwenyezi Mungu Jalla waala yaqbidhu, Mwenyezi Mungu huzuia baadhi ya neema kwa watu. Yaqbidhu, wanaweza wakawa watu wasomi, wamesoma sana, lakini bado maisha yake yakawa ya mtu wa kawaida tu. Watu wakawa wanashangaa, jamaa na digrii hivyo, yule anauza tungule pale. Umefahamu? Yaqbidhu, Mwenyezi Mungu huwa anakunja kuwatihani baadhi ya watu, wayabsutu, na Mwenyezi Mungu hukunjua neema akawapa watu kuwatihani. Wewe uliofukara elewa ni mtihani, yule aliyepewa mali elewa ni mtihani. Usichokijua zaidi ni kwamba wengine dini yao inabaki kwa kuwa wao ni mafukara. Lau ingelikuwa sisi tuna mapesa humu, jamani, leo Jumapili hivyo, umefahamu? Leo Jumapili kila mmoja wetu angelikuwa na gari la milioni hizo, tusingelikuja tukakaa hapa. Pengine Mwenyezi Mungu kule kutufanya wanyonge na mafukara ndiyo kilichotufanya tumtambue Allah tukakaa hapa. Kwa hivyo kuwa sisi mafukara, hii si sababu, si jambo baya kwetu, ni sisi tumshukuru Allah. Pengine kuwa kwetu ni mafukara ndiyo sababu ya kuwa kwetu Waislamu na kuwa leo tumekaa itikafu msikitini. Na kuna watu dini yao lazima wawe na kitu, wasipokuwa na pesa, wasipokuwa na mali, Uislamu wao mashaka.
Hao Mwenyezi Mungu amewapa pesa, amewapa mali kwa sababu ya kuulinda Uislamu wao. Kama akiwa fukara, shekhe huyo hata kujiua yuko tayari. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu yakbidhu wa yabsutu bil hikma, anafanya hivyo kwa hikma maalum. Wala usichoke kuuza madagaa, ndugu yangu, uza madagaa wala usihuzunike. Mwenyewe unatembea na madagaa yako pom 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 kidogo, subhanallah subhanallah. Kuna mtu toka asubuhi mpaka anarudi kitandani, neno subhanallah, astaghfirullah halimpitii katika mdomo wake. Wewe Mungu anakufadhilisha ukakaa hapa eti unasema kwenda darasani, hata darasani yasomesha shaharani, lakini umekaa msikitini, itikafu nayo utakosa. Ukose kusoma kwa sababu anayesomesha siye. Itikafu je? Utakosa kukaa itikafu humu? Kama umesahau nuia basi, japo kwa Kiswahili sema ninakaa itikafu katika huu msikiti. Mungu anaijua nia hiyo ya Kiswahili. Tayib, wallahu yaqbidhu wa yabsutu, Mwenyezi Mungu anakunjua, anakunja, anakunjua. Ayukatiru ala man yashau, anampa kiduchu anayemtaka. Wa yuwasiu, alafu anamkunjulia riziki ala man yashau, kwa anayemtaka. Kwa sababu gani? Ibtilaan wa mtihana, eh? Kwa ajili tu ya kuwatihani watu. Utakuwa na subra, utakuwa na papara, lakini kama darasa la jana lilituongoza vizuri, hata ukiwa maskini basi hutokuwa na papara, eh? Mungu anatuambia innal insana khuliqa halua idha massahu sharru, ufukara, umaskini, maradhi, eh? Umaskini, jazua, si ndio? Wa idha massahu alkhairu manua illa almusallin. Tumalizie katika aya hii, itakuwa ndo vema kuja kuondokea katika darsa la wiki ijayo. Alam tara ila almalai min bani israila min ba'di Musa idh qalu linabiyin lahum ub'ath lana malikan nuqatilu fi sabilillah qala hal asaytum in kutiba alaykumul qital alla tuqatilu qalu wama lana alla nuqatila fi sabilillah waqad ukhrijna min diyarina wa abnaina falamma kutiba alayhimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum. Mwenyezi Mungu anatusimulia hapa namna gani watu wanaweza kumpendekezea mfalme jambo fulani, si kwa maslahi ya watu walio nje ya wale waliomzunguka, eh? Kwa hivyo yule mfalme anapokubali mawazo yao, alafu akamchagua mtu aliyo nje ya wale waliotoa lile pendekezo, wanaumia na hawakubali. Ndio mfano uliotokea hapa. Alam tara ila almalai min bani Israila, huna habari yaliyotokea kwa wale waheshimiwa, eh? Almala ni watu wale waheshimiwa, watu wakubwa ndio wanaitwa almala. Ukiangalia katika lugha neno almala wapo alashrafu minan nas, summu bidhalika, wameitwa jina hilo liannahum yamlauna alaina, wanayajaza macho, mahabatan wa ijlala, watu wote wanawaogopa wao, wanawaheshimu wao, ndio wakaitwa nani? Almalau, watu wenye kujaza macho ya watu. Shafahamu? Kwa hivyo wakubwa waliokuwa wako pamoja na mfalme, qalu min bani Israila, katika bwana wa Israila, min baadi Musa, baada ya kuondoka mtume Musa kwa siku nyingi, idh qalu linabiyin lahum, au wakubwa hao walimwambia nabii wao wa zama hizo, anaitwa Shamuuni, mtume wao, eh?
Idh qalu linabiyin lahum, walimwambia nini? Ub'ath lana malikan, tuchagulie kiongozi, kamanda wa mapambano. Ub'ath lana malikan, tuchagulie kamanda wa mapambano. Malikan maana yake mfalme atakayesimamia masala ya vita. Nuqatilu fi sabilillah, ili yeye atuongoze tuipiganie dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ay hina qalu linabiyihim Shamuun wa huwa min nasli Harun, huyu Shamuun ni katika kizazi cha Nabii Allahi Harun. Akim lana amira, tuchagulie kiongozi, waj'alhu qaidan lana, mfanye atuongoze sisi, linukatila ma'ahu al-a'daa, ili tushirikiane naye kupambana na maadui, fi sabilillah, kwa kuipigania dini ya Allah. Qala, mtume wao akawambia, hal asaitum, si huenda nyinyi, in kutiba alaikumul qitalu, iyo jihadi yenyewe ikifaradhishwa, alla tukatilu, mtakuja kugoma nyinyi, msende vitani, mtakuja kutoa visingizio vingi. Ai qala lahum nabiyuhum akhsha, naogopa an yufradha alaikumul qital, kuja kufaradhishwa kwenu jihadi, thumma lam tukatilu aduwakum, kisha msipambane na maadui zenu, watajannabu, na mkafanya uoga, an liqaihi, hamtataka kwenda kupambana na maadui. Qalu, wakubwa hawa wakizani watateuliwa wao, wakasema wamalana, tuna kiziwizi gani? Alla nuqatila fi sabilillah, mpaka tusiipiganie dini ya Allah. Wakad ukhrijna min diyarina, ili hali siye tumehamishwa katika miji yetu mbalimbali kwa dhulma. Wa abnaina, watoto wetu wametekwa, wamefanya watumwa, wameuzwa katika miji mbalimbali. Kwa hivyo hakuna kiziwizi cha kutufanya sisi tusiingie katika jihadi. Allah anatuambia falamma kutiba alaihimul qital, palipofaradhishwa kwao sasa haya jihadi, tawalla, wakakengeuka na kumwacha mkono kiongozi wao, illa qalilan minhu, isipokuwa wachache tu ndio ambaye walikuwa pamoja na mtume wao. Ay lamma furidha alaihimul qitalu nakala aktharuhum, wengi wakavunja kile walichokiahidi anil jihadi, illa fi'atun qalilatun minhum sabaru, hao walisubiri, wathabatu, wakathibiti. Wahumu alladhina abaru nahara ma'a Talut, na hawa ndio waliopita na yule kiongozi wao Talut, kwa sababu ujumbe ulikuja, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu amemteua kwenu malika Talut. Wallahu alimun bidhalimin, Mwenyezi Mungu anawajua madhalimu wote. Wanapanga mipango dhidi ya watu wengi, wanapanga mipango ili wanufaike. Ikija kinyume na yale maslahi yao, wanasema hii sheria ishapitwa na wakati. Umefahamu eh? Wallahu alimun bidhalimin. Waqala lahum nabiyuhum inna Allaha, Mwenyezi Mungu kad ba'atha lakum Taluta malika, lile ombi lenu mie nimelifikisha kwa Allah na Allah tayari amewateulia kiongozi awe Taluti. Taluti anatoka nje ya familia zao eh? Hawa walikuwa kizazi kinachotokana na Yakub, sawa, kinatokana na Harun. Kwa hivyo nani, kinatokana na Harun. Kwa hivyo wakidhani likija fupa hilo, wale waliopiga kampeni wale, mmoja wao atachaguliwa ndio awe kamanda mkuu. Akichaguliwa yule atawavuta na wale wenzake. Watu wanatengeneza mchuzi mwekundu. Sasa uteuzi ulipokuja umekuja nje ya wao, ushafahamu eh? Umekuja nje ya wao. Huyu Taluti ni katika vitukuu vya Nabii Allahi Yusufu alayhi salam. Sasa katika kipindi chote hicho, kwa upande wa Nabii Yusufu hakupatikana mtoto aliyewahi kuwa nabii, Hakupatikana mtoto aliyewahi kuwa mfalme, ndio huyu kaja kupatikana. Kwa hivyo hivi vizazi vya karibu karibu havijui kwamba huyu ni katika kizazi cha nani? Cha Yusufu. Kwa hivyo wao wakasema, waqala lahum nabiyuhum, akasema nabii wao kuambia, inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika, Taluti ameshampa uongozi. Qalu, pale pale wakampinga mtume wao, anna yakunu lahu lmulku alaina, wapi na wapi yeye awe na ufalme na utawala juu yetu eh? Wa nahnu ahaqu bilmulki, sie ndio tunaostahili, kwa sababu mie babu yangu alikuwa mfalme, babu yake huyu alikuwa mtawala, huyu babu yake alikuwa nabii. Yani hii ndio tabia inayotumeza mpaka leo hiyo eh? Yani mtu akitoka wapi kule Kigoma afai eh? Mpaka atoke Rufiji. Umefahamu? Akitoka Rufiji huyo eh? Lakini akitoka Kigoma, kwa nini itakuwaje? Haiwezekani. Kwani Kigoma si Tanzania au hamuitaki? Rufiji. Haya yamerithiwa hapa kwa Mayahudi eh? Sijui unafahamu. Haya, waqala lahum nabiyuhum inna Allaha kad ba'atha lakum Taluta malika, Mungu ameshamfanya Taluti awe kiongozi. Qalu, wanajaji, anna yakunu lahu almulku alaina, huyu atutawale sisi wapi na wapi? Wa nahnu ahaqu bilmulki, ufalme ni haki yetu sisi, ndio wenye haki ya ufalme, minhu, kuliko huyo. Walam yuta saatan min almali, kwanza mali hana Hakupewa mali, si ndio aya mmaliza hapo? Walam yuta saata min almali, sawa eh? Qala inna Allaha astafahu, mimi nakwambieni Mungu ndio kashamteua tena, alaikum, awe kiongozi juu yenu, mkitaka msitake, Mungu kashamteua. Wazadahu bastatan, alafu huyu Mungu amempa nguvu, sawa eh? Amemkunjua fil ilmi, katika ilmu, waljism, amemkunjua kiwiliwili chake. Kiongozi amejaza, ana nguvu, lakini ana nguvu pia za kiilmu. Inshallah, wallahu yu'ti mulkahu man yashau, Mwenyezi Mungu humpa ufalme anayemtaka. Usikae kuzuia baba eh? Treni itakugonga tu. Mungu akisha kuamua mara hii shaharani, ukikaa kumzuia utaumia tu. Kwa nini? Wallahu yu'ti mulkahu man yashau. Unapata tabu ya nini ndugu yangu eh? Hata ukasema mimi simtambui yule, ndio Mungu kashamweka anamtambua yeye, ndio anachosema mfalme eti hapa, sawa eh? Mungu kashampa ufalme huyu, inna Allaha astafahu alaikum, Mungu kashawateulia huyu. Wazadahu bastatan, Mungu amemzidishia huyu, amemkunjua fil ilmi, ana ilmu nyingi, waljismi, mwili wake uko bora kabisa. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha, Mungu anampa ufalme wake anayemtaka yeye. Wallahu wasi'un alim. Hazikufikishi katika utawala kampeni zako baba eh? Kuna watu wana maneno mazuri, lakini hata ujumbe wa nyumba kumi hawachaguliwi kwa sababu Mungu hajataka wawe. Shafahamu eh? Unaweza ukawa fedhuli na mineno mabaya mabaya kama yule aliyopita kule Marekani eh? Lakini Mungu alimpa akumpa. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.